Hapo huku hali ngumu ya maisha, mtazamaji, ikiendelea kuwakera Wakenya, wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanamtaka Rais William Ruto kupunguza bei ya bidhaa muhimu za kimsingi, hususan gharama ya petroli na dizeli, nguvu za umeme na kuondoa pia vilevile kabisa ushuru kwa bidhaa hizo. Wakazi hao pia wanahofia ama wanataka pia kupunguzwa zaidi kwa bei ya unga, kwamba kutawaathiri wakulima. John Wanyama pia vilevile anaungana nasi sasa hivi ili atueleze mengi kuhusiana na matakwa na maombi walionayo kwa Rais William Samoei Ruto.
Hali ngumu ya gharama ya juu ya maisha ambayo imepelekea bidhaa za kimsingi kupanda bei kwa kila kitu imefanya Wakenya katika ukanda huu kutaka serikali pia iweze kupunguza bei ya vyakula, na wengine ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba wanafurahi kwamba bei angalau ya unga kwa maduka ya kijumla ambayo tumeweza kuangalia tayari bei hiyo imeanza kuteremka. Na tusikie maoni kutoka kwa jamaa hawa ambao wako hapa. Ndugu yangu, unaitwa nani? Bei ya unga, umeona unga umeshuka, umeteremka bei, na unasema uteremke bei mpaka wapi?
Kwanza kabisa kwa majina ni Wilfred Onwonga Nyandieka. Kwa kweli tunajua maisha imekuwa ngumu na kila Mkenya saa hii analilia suala moja ambalo ni unga. Pia tunaomba sisi tukitaka unga iteremushwe, isiteremushwe sana kwa minajili ya kuumiza mkulima ambaye pia ametumia rasilimali mingi kuhakikisha ya kwamba hii mahindi imekuwa ndiyo ameleta kwa soko. Kama serikali ingependa kuzingatia kila mtu apate na usawa, mkulima asiumie na mwananchi pia asiumie.
Gharama ya maisha ndiyo iko juu, lakini sio Kenya peke yake, hata nchi zingine gharama iko juu.
Kwanza kabisa wangaanza na kushikisha bei ya mafuta, kwa sababu tunajua kwamba mafuta ndiyo hutumika kwa wingi.
Mimi ningependa serikali ishukishe bei ya petrol, sababu petrol ndio ina control kila kitu. Unga ndio ishagwe inahitaji mafuta ambaye ni petrol, diesel na oil. Na kubeba mzigo inahitaji bado petrol, diesel na kila kitu. Ningeomba serikali ya kwamba kama itawezekana waangalie maneno ya mafuta.
Kwanza bei ya mafuta ikishuka, tuna uhakika kwamba kila kitu itakuja chini. Naomba serikali izingatie sana sana kwa upande wa mafuta.
Bei ya unga, lakini pia bidhaa ambazo ni za kimsingi na za kimuhimu sana kama vile mafuta, kama vile sukari, miongoni mwa zingine, kwamba uchumi ama gharama ya maisha inawakeketa maini. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.